Dakika ambazo amecheza Mpanzu na ambazo amecheza Mutale. Mpanzu amecheza mechi ambazo anamaliza dakika 90. Mutale hana mechi nyingi za namna hiyo. Kwa hiyo
Lakini kuna hoja hapo, kwa nini anamaliza dakika 90 na huyu amalizi dakika 90?
Nani?
Nasema hapo kuna hoja pia. Kwa nini Mpanzu anamaliza dakika 90 na Mutale amalizi dakika 90?
Sasa hiyo anayejua na anaweza kufafanua ni kocha kwa maana kwamba ameona productivity ya Mpanzu na in his opinion hajaona productivity ya Mutale.
Okay, sawa.
Na ukitaka hivyo kuna mifano mingi tu Simba hapo hapo. Kwa mfano kwa nini leo hii mtu kama Deborah Fernandez hachezi tena tofauti na ilivyokuwa mwanzoni? Kwa hiyo vitu kama hivyo ni kocha ambaye anaweza kuvi-explain, lakini mimi kwenye swali lako hilo hilo, msisitizo tu ambao nauweka ni kwamba takwimu lazima ziwe na muktadha, kwa sababu kwa mfano leo hii tunamzungumzia Mpanzu.
Ndio.
Ni rahisi sana mtu kusema huyu Mpanzu mwenyewe mbona hafungi, lakini ana direct involvement kwenye magoli ambayo wenzio anafunga. Kwa mfano jana ameassist goli moja na goli lingine la penalty amelitengeneza yeye kwa foul aliyofanyiwa.
La penalty pia amehusika.
Sawa. Kwa hiyo hata Mutale if he was getting minutes kama ambazo anapata Mpanzu, yes, amekuwa hachezi vizuri, lakini you can't convince me kwamba anaweza kwa mfano kupewa mechi tatu za ambazo anacheza, anaanza na kucheza labda dakika 70 au 80 na asifanye kitu. He is a good player ambaye performance yake inaathiriwa na vitu vingine, ndio maana hapati hizo dakika.
Nakuja kwako Hansi. Jemedari, niliona unataka kuchangia kwenye hili. Pengine unataka kugusia nini?
Unajua mpira wenyewe, mpira sisi wote hapa hapa inaweza tumecheza kwa level tofauti tofauti, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na huu mfano natumia sana kusema hapa, ukitoka hapa leo ukaenda sehemu nje tu TPDC hapo ukakuta watu wanacheza mpira, wewe ukikaa tu ukiangalia utasema yule pale anajua, huyu hapa hamna kitu, huyu hapa.
Yeah.
Unatumia nini? Wewe uangalie wala utafuti assist, so, yani kaa tu alafu uangalie watu, utasema bana, huyu jamaa anajua sana mpira huyu.
Yeah.
Yule pale, yule mpira kila saa ukija unamgonga. Sawa? Ukiwachukua hawa watu wawili, Mutale na Mpanzu, ukiwaona hivi siku walivyoanza kucheza, ukizirudisha nyuma utajua tu kwamba Mutale hamfikii Mpanzu.
Na Mpanzu. Yeah.
It's clear. Kwenye kucheza tu kawaida, yani kwamba huyu he is a footballer. Wanacheza maeneo yanayolingana, lakini the guy knows football better than this. Hiyo iko tu sawa. Hata impact yake kwenye mpira, kwa namna ya kucheza, Mutale ni ndogo kulikoni Mpanzu.
Mpanzu.
Sawa. Hata profile zao zitakuonyesha the same. Sawa, kwamba huyu ni mchezaji mkubwa, alitakiwa sehemu kubwa zaidi, amecheza timu kubwa, anakuja Simba, alikuwa anatokea majaribio nje na Mutale utajua tu kwamba ni mtu fulani hivi kidogo na umri nao unaanza kutoka kidogo kidogo, alicheza Zambia bla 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 hivyo.
Sasa hoja ya kamanda kwamba yeye
Sawa.
Mutale sana miaka 22.
22, eh? Sawa. Siku hizi vipara vinaanza mapema.
Ni umri wake rasmi.
Lakini hoja ya kamanda sasa yeye anabainisha kwamba Mutale hajapewa dakika za kutosha.
Inawezekana, lakini inawezekana.
Yeah.
Nataka nitoe mfano mmoja hapa. Kuna mzee mmoja wa zamani anaitwa Dilunga, alikuwa anaitwa Mexico. Kwa sababu alikuwa kwenye timu iliyokwenda Mexico, timu ya
Okay.
Timu ya Africa 11.
Afrika. Sawa, alikwenda naye anaitwa Mexico. Kwa si unajua wale, mimi na mimi sio wa zamani hivyo. Si ndio alikuwa anaitwa Basirunga, sijui wataalamu watatuambia. Lakini najua ni Dilunga, alikuwa anaitwa Mexico.
Maana kuna Abbas na Maulid.
Yeah. Hasa yule mzee kwenye mechi iliyomchagua kwenye hiyo timu alicheza kwa dakika 10. 10 minutes.
Yeah.
10 minutes. King Kibadeni Mputa alicheza kwa dakika 80, the same position. Sawa. Na Mputa ndio alikuwa namba 10 wetu wa nchi, alikuwa anavaa jezi namba 10. Na wakati huo ukipewa jezi namba 10, yani wewe ndio mwenye timu.
Okay.
Lakini Dilunga akaingia dakika 10 na inasemekana fax wakati ule ilipokuja kusema bwana goalkeeper ambaye alikuwa ni Omari Mahadhi bin Jamil na aliyeingia dakika 10 za mwisho. Sasa hapo mimi pananichanganya sana kwa sababu mtu alikuwa na jina anaingiaje dakika 10 kwa list zilikuwepo? Lakini aliingia dakika 10 ndio alichaguliwa national team Na Kibadeni Mputa alikuwepo mle dakika 80 anapiga chenga sana na kuitwa kwenye timu ya Afrika. So 10 minutes is more than enough. Kwa kwangu mimi kama kocha pia naamini, au kama mchezaji, unaweza ukapewa dakika 10, 15, 20 ukaonyesha impact ambayo mwalimu akashawishika next time kwamba the guy alichokifanya kwa dakika 20 za mwisho alizoingia, akakupa zingine au akakupa 20 zingine au akakupa 15 mechi tatu mfululizo, akakaa na wewe akakwambia bwana, sasa you have shown me umefanya A B C D, mechi hii nakupa dakika 45 au unaanza.
Of course, unaweza kuonyesha, yes. Labda
Sawa. Kwa hiyo hizi dakika zinaweza kuonyesha impact yako kiwanjani
Kabisa.
tukiweka rekodi sawa, unajua of course ukitaka kuwa compare directly Mutale na Mpanzu, Mpanzu is a better player, sawa.
zinatosha.
Okay.
Lakini ambacho mimi namtetea Mutale ni kwamba sio mchezaji mbaya kama watu wanavyosema, unless labda
Na kaka yetu hapa Abed Mziba Tekelo. So mjua Tekelo?
Ndio namkumbuka.
Sifa yake kubwa kwa nini?
Namjua.
kufunga kwa vichwa.
Unaniangusha bana.
Sasa amenisaidia.
Sifa yake kubwa ilikuwa ni kupiga ndosi na kuweka pale Abed Mziba.
Ndosi.
Ukining'iniza cross tu kaweka.
Yeah.
Anasema alikuwa ni Maulid Dilunga Mexico.
Ambacho mimi najaribu kumtetea Mutale ni kwamba sidhani kama Simba hawakuona attributes nzuri za Mutale huko walikomsajili. Kila mtu aliona kwa mfano mechi jinsi ambavyo Mutale huyo huyo aliwasumbua Simba walivyokutana na ilikuwa ni Red Arrows ile au Lusaka Dynamos.
Tena mimi
One of those two.
Red Arrows.
nikusaidie. Sio Simba as such, alimsumbua Kapombe.
Umeelewa?
Alimsumbua sana Kapombe.
Kwa hiyo sio kwamba ni mchezaji mbaya, yani kwenye football kuna vitu vingi. Ya performance inaathiriwa na vitu vingi sana.
Lakini kamanda, kwenye mpira kuna timu, kwenye timu yenu kuna mtu labda muoga sana, labda mnamuona mtu wa kawaida, lakini bwana siku mzee ikawa ndo siku yake, imekutana na watu, anabeba watu
Kam.
Kwani mbona juzi kwenye FA juzi amepewa nafasi.
wote na national team anaitwa.
Of course ile ni timu ndogo, lakini ambacho mimi najaribu kusema
FA Shehe wamecheza na academy ile ya kutoka Kilimanjaro.
Kilimanjaro Wonders.
Wale academy brother.
okay, hebu mimi nataka nikuulize swali.
Kamanda uliza.
No, twende taratibu. Kwa hiyo wewe kwako Mutale ni mchezaji wa hovyo kabisa, hana uwezo.
Karibu.
Shida ni moja.
Unachojaribu kusema
Hapana. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza hakuna mchezaji mbovu sana.
Yeah.
Isipokuwa kilichopo ni hivi, tunachoangalia anachoweza kuofa na level ya klabu anayochezea.
Kabisa.
Ndio tunasema huyu bwana hapa sio. Huyu mwenyewe anajua. Francis Jeffers alikuwa striker mzuri kabisa.
Everton.
Everton. Akapewa jezi namba 9 akapelekwa Arsenal. Amna kitu. Ligi ilikuwa inamuogopa Francis Jeffers. Sawa? Na leo unaweza ukamchukua mchezaji, si tuna Wonder Kid humu. Wonder Kid yuko wapi?
Yeah.
Wonder Kid, hamumjui Wonder Kid?
Anafahamika.
Mkane.
Yuko wapi? Kwa sababu anachoweza kuofa na demand ya timu ni tofauti.
Yeah.
Yaani tunasema huyu sio kama mchezaji hawezi kucheza ligi kuu, anaweza kucheza ligi kuu lakini sio kwa timu hii.
Naam, asante sana. Sasa ukitazama Hansi kwenye eneo la ufungaji bora hapa mpaka hivi sasa kinara ni Rupia mwenye mabao 8, lakini Mzize 7, Ahoua 7, Ateba 7, alafu anafuata Pacome mwenye 6, Mwalimu 6, Dube 5.
Huyo mwalimu mtoe, kashaondoka.
Sawa, lakini lazima umtaje tu kwenye orodha ya wafungaji.
Sasa unamtoaje? Kwa hiyo Rose anakuwepo, anaweza kuwa mfungaji bora hata akiwa hayupo.
Kwa mwendo huu wa Leonel Ateba anaokwenda nao, unamuona akienda kuchukua